Kukupa Kushinda Kinacho Kukabili. Uwezo kupa kushinda kinacho kukabili. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tuko katika ulimwengu wa vita, lakini tunakabiliwa pia na mambo mengi sana. Kila mmoja ukiuliza analo jambo linalomkabili, linalomzonga zonga, linalomzuia zuia, linalomfanya asifike kwenye ndoto yake. Yako mambo yanayotukabili. Sasa Mungu alivyotuokoa alitutenga mbali na mzigo wa kwanza, dhambi, akatutenga mbali nayo. Lakini hatua ya pili, Mungu alikuja kumpa nguvu, kuja kumpa uweza mtu anayekabiliwa na mambo kadha wa kadha, na ndio maana kuna milima, lakini Mungu anasema anatupa imani, imani ya kuweza kuhamisha ile milima. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana kitu kinachomzonga, lakini ashukuriwe Mungu aliyeleta uwezo. Amina, ashukuriwe Mungu aliyeleta uwezo.
Amen. Uwezo.
Manake kila atakayepokea imani hii anapokea na uwezo wa Mungu. Kwa kile kilichokuwa kinamkabili anakishinda kwa wepesi. Kwa nini? Kwa sababu anao uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kitabu cha Waraka wa Ibrania 11:11. Waraka wa Ibrania 11:11. Ninasoma kama ilivyoandikwa: kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Sara na Abraham ni watu ambao walitoka katika nchi ya Uru wa Kaldayo. Kilichowatoa kwenye ile nchi ni ahadi ya Mungu au patano na Mungu. Wakatoka katika ile nchi, Abraham akiwa na mkewe Sara, lakini akiwa na Lutu mtoto wa kaka yake. Wanatoka katika ile nchi, hawana mtoto kabisa, hawana mtoto. Sijui waliishi miaka mingapi katika nchi ya kwao na hata kuingia kwenye patano la Mungu au ahadi ya Mungu, sijui kwenye ile nchi waliishi miaka mingapi, lakini Biblia inaniambia Mungu akamwambia toke Abraham katika nchi aliyozoea sana, nchi ya Uru wa Kaldayo, aende mpaka atakapomwambia Mungu aende. Abraham akatii sauti ya Mungu. Abraham akanyenyekea, akainyenyekea sauti ya Mungu. Biblia inasema akatoka katika nchi aliyozoea sana, lakini alitoka Sara akiwa bado angali tasa, hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipotoka katika ile nchi, wakati bado wakiendelea kumsikiliza Mungu ili awapeleke pale anapotaka kuwapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema malaika wa Mungu alitembelea katika mji wa Abraham.
Amen.
Hawa malaika walikuwa wanakwenda Sodoma, wakamkuta Abraham na Sara pale. Kilichofanyika ni Mungu kumwahidi Sara kwa habari ya kupata mtoto. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Sitaki nipite kwenye vipengele vyote, nataka nikuelezee tu habari ya kitu ambacho Mungu anakileta kwako. Yamkini uko katika hali ya kupungukiwa, lakini nataka niseme hivi, maadamu umekutana na huyu Kristo, ni Mungu ambaye ataachilia uweza. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ataachilia uweza kwako, wewe mwenyewe utaweza. Kwa sababu tukisoma Bible tunaona Sara alipewa uwezo wa kupata nini? Wa kupata mimba, alipewa uwezo. Kwa hiyo ikiwa na sisi tunamwamini huyu Mungu aliyempa uwezo Sara, hata wewe kwenye ibada hii unapokea uwezo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wewe kwenye ibada hii unapokea uwezo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa imani Sara alipokea uwezo.
Kwa imani. Amina.
Amen.
Naomba andika maneno haya. Mtu yoyote asiye na uwezo ni mtumwa kwa mwenye uwezo. Mtu yoyote asiye na uwezo ni mtumwa. Kwa unaamini kwamba Kristo kabla hajaja, mimi nawe tulikuwa utumwani, lakini hata wana wa Israeli walikuwa utumwani, walikuwa wanatumikishwa kule Misri. Kwa nini watumwa? Kwa sababu hawana uwezo. Kumbe kukosa uwezo kunaweza kukufanya ukawa mtumwa, hata kama ni mbishi, hata kama hutaki kuwa mtumwa, lakini uwezo, kuwa chini ya uwezo, kukosa uwezo, maanake utatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ungekuwa na kitendo cha kukosa uwezo, hata ung'ang'ane upambane, lakini bado utasalenda mwenyewe, utanyosha mikono, utasema mimi hapa naomba tu niwe nasuza vyombo kwenye nyumba yako, niwe nafagia nini? Uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo Yesu alikuja kututoa katika hayo, lakini ili tutoke tufanyeje? Alitafuta mtu mmoja atakayemcha, atakayemwabudu, atakayemtii, atakayenyenyekea, kisha apewe uwezo. Kwa Kristo alileta uwezo kwa kanisa. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikosa uwezo utatumikishwa tu, utakuwa mtumwa, na sio peke yako tu. Nimeona watu wengi hawana uwezo, mke na mume hawana uwezo, wanakwenda kulima mashamba ya wenye uwezo, mke na mume na watoto wao. Mtoto aliyezaliwa na baba asiye na uwezo na mama asiye na uwezo, naye mtoto anakuwa hana uwezo. Kuna wengine tumekutana nao duniani, anasema bora ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko Afrika nilikozaliwa na maisha tunayoishi na baba yangu na mama yangu. Shida ni nini? Uwezo. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Yesu alikuja kugeuza laana kuwa baraka, kugeuza laana kuwa baraka, magonjwa kuwa uzima, umaskini kuwa utajiri, unyonge kuwa nguvu.
Amen.
Haleluya! Bwana alikuja kugeuza, na kama amesha kuchagua unageuzwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unageuzwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unageuzwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Unyonge hautakuwa kwako tena, magonjwa hatakuwa kwako tena, laana itakuwa kwako tena, umaskini hautakuwa kwako tena.
Amen. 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 Amen.
Uliyeajiriwa utaajiri kwa jina la Yesu, maana Bwana ameleta uwezo. Sema ameni kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna message zingine zipokee kwa nguvu kama zilivyokuja kwa nguvu. Jina la Bwana barikiwe. Ujumbe analetewa mtu ambaye yuko katika hali ya unyonge, yuko katika hali ya udhaifu, mtu ambaye yuko chini. Ujumbe Bwana anautuma ili ujumbe upokee, umtoe chini, umpandishe juu. Nasema unapanda kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama waliroga, walinuiza, wakafunga na vifungo, wakasema tumefunga, nasema kwa jina la Yesu watafungwa wenyewe. Wewe unatoka kwa jina la Yesu. Na huu ndio mpango wa Mungu wetu. Tumeona wenyewe, mimi mwenyewe naona, natembea huku nikitazama, nikiona, nikisikia jinsi Mungu ambavyo ananitoa mimi mwenyewe, na ndivyo anavyokutoa na wewe. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kukunjuliwa moyoni, tunaona kufunguliwa moyoni, tunaona amani moyoni, tunaona furaha moyoni. Huku nje ni matokeo ya moyoni, hivyo hatuangalii nje, tunaangalia moyoni.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana amekukusudia, nje ni matokeo. Haleluya! Ligi iko ndani, mapambano yako ndani. Kule ndani ndiko ambako tulitekwa, tunateka. Haleluya! Tulitekwa, tunateka, tunateka katika ulimwengu wa roho tulikotekwa.
Amen.
Haleluya! Bwana ameleta uwezo ili kule ulikokuwa umetekwa uteke kule ndani, alafu kunje matokeo, matokeo, matokeo.
Amen.
Uliyeshindwa sana ukashinde kwa jina.
Amen.
Hatubabaiki na vitu vya nje, wala hatuhangaiki na vitu vya nje. Tunahangaika kwanza na ndani. Tukipata ndani tuko salama, tukipata ndani tuna nguvu. Huyu Sara alianza kusherekea Alipokutana na Bwana, Bwana akamwambia utapata mtoto. Jina la Bwana barikiwe. Akasema kwa kuwa Bwana amesema, hii imeshakuwa kwa jina la Yesu. Akatoka mwingine, badala ya kuwa na huzuni akawa na furaha. Biblia inasema Sara akacheka. Akafanya nini? Akacheka. Maanake amepokea. Amepokea. Haleluya. Mungu atakupa uwezo leo. Atakupa uwezo leo. Uwezo wa kumiliki kile unachokiona au unachotaka umiliki. Utamiliki kwa jina la Yesu. Utamiliki kwa jina la Yesu. Utamiliki kwa jina la Yesu. Haleluya. Utamiliki uzima. Utamiliki uzima. Utamiliki afya. Utamiliki amani. Utamiliki furaha. Utamiliki fedha. Utamiliki dhahabu. Utamiliki nyumba. Utamiliki mke na watoto watakaa kwenye miliki yako. Unajua sasa hivi unaweza kuwa na watoto, unaweza kuwa na mke, unaweza kuwa na wajukuu, lakini umeshindwa kuwamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshindwa kuwamiliki, umeshindwa kuwatawala. Kitakachofanya uwamiliki hawa watoto wakae kwenye utawala wako, kwenye mwongozo wako, ni uweza, ni uweza, ni uweza. Mungu anachotupa ni uweza. Mtu aliyepewa uwezo sio tegemeo, sio yaani ategemei mwanadamu, anamtegemea nani? Mungu. Alafu Mungu anamuunganisha mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana utaona maskini na tajiri wana uwezo wa kwenda pamoja, alafu tajiri naye akamtegemea maskini kabisa, na uchumi wake ukapanda na uchumi wa maskini ukapanda. Jina la Bwana barikiwe. Kwa nini? Kwa sababu wote wanamtumainia nani? Mungu aliye hai. Haleluya. Wakati anatupa uwezo, anatupa uwezo ili tumtumainie, anatupa uwezo ili tumtegemee yeye. Sasa ikiwa kama mimi ni kanisa, mimi pamoja na wewe, tumaini letu tuliweke kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wamtumainio Bwana huwa hawatikiswi. Lakini kitu gani kimewafanya hao watu waingie kwenye tumaini? Ni ule uwezo ambao Bwana ameachilia kwao. Bila uwezo kuachilia kwao, hao watu wasingemtumaini Mungu. Wanamtumaini kwa sababu kuna vitu wanaviona kwa Mungu wao. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo wana nguvu kwa Mungu wao, hata kama mazingira yao hayasomi, lakini wana nguvu kwa Mungu wao. Jina la Bwana barikiwe. Hebu tuone kitabu cha Danieli 3:17. Danieli 3:17. Danieli 3:17.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza, aweza, aweza kutuokoa, aweza. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Hawa ni akina Meshaki, Shadraka na Abednego. Hawa watu walionekana wana nguvu sana katika nchi ya kigeni kule utumwani, ilionekana wana nguvu sana kule Babeli. Jina la Bwana barikiwe. Ilionekana wana nguvu. Hawa watu wamekuja huku ni watumwa, hawa watu wamekuja huku sio kwao, lakini weje kwenye ofisi zetu ndio watawala na wamiliki. Kwa nini mfalme anawasikiliza sana hawa? Nguvu zao zinapatikana wapi? Uweza wao wameutoa wapi? Manake kama elimu hawana elimu ya Babeli, hawana elimu ya huku kwetu. Kwa mfano elimu ya Tanzania. Bwana Yesu sasa, unapoenda Zambia kuna elimu ya Wazambia. Jina la Bwana barikiwe. Kuna misingi ambayo ili mtu akae kwenye vitengo nyeti lazima vizingatiwe. Acha elimu tu, lakini pia kuna walimu, kuna uraia na kuna elimu ya uraia. Sasa hawa watu kwetu ni wageni. Bwana Yesu sasa, wanatumiliki, wanatutawala. Huu uwezo wanautoa wapi? Wakagundua kwamba uwezo wanautoa kwa Mungu wao. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo tuwatende kwa Mungu wao, tuwatenge mbali na ibada zao.
Tuwatenge mbali na uchaji Mungu wao. Wasipomcha Mungu wao, Mungu wao watakuwa mbali, kwa uwezo wao utapungua, watakuwa hawezi katika nchi hii. Wakamshauri mfalme, mfalme akalitendea kazi, akaambia mtu yoyote ambaye hataiabudu sanamu, Bwana Yesu sasa, atakamatwa, atatupwa katika tanuru la moto. Jina la Bwana barikiwe. Wakati yanazungumzwa hayo, Meshaki, Shadraki na Abednego wao walinyamaza kimya, hawakusema chochote, walitulia. Jina la Bwana barikiwe. Kitu gani kilichowatuliza? Ni ule uwezo uliokuwa ndani yao. Jina la Bwana barikiwe. Lakini baadaye wakapelekewa mashtaka ya moja kwa moja kwamba pamoja na hiyo mfalme, hawa watu hawakusikilizi kabisa, hawakuheshimu kabisa. Mfalme hasira ikapanda juu, akawaita akawaambia, kwa nini hamnisikilizi Meshaki, Shadraki na Abednego? Ndio ujumbe huu hapa sasa, 17, soma 3:17.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza. Ule uwezo sasa, ule uwezo ulikuwa ndani yao. Wao ndio waliojua kwamba Mungu huyu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa, na hapa tulipo yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alileta uwezo kwako. Naomba kwenye ibada upokee uwezo. Usiwe dhaifu kwa jina la Yesu. Usiwe mnyonge kwa jina la Yesu. Popote uliposimamia sheria za Bwana, Mungu wetu ana nguvu kupita kawaida. Hata kila ambacho hauna kwenye vitanga vya mikono yako, yamkini ulitamani kuvishika, Bwana anakupa sahihi. Bwana anakupa sahihi. Bwana anakupa sahihi. Kaa kwenye imani, upokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aweza. Wakakamatwa, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Wakati wanatupwa, mwanadamu ana uzito. Biblia inasema wakati wanawatupa hivi, 1, 2, 3, wanapowachia na wao walisogea, ile miale ya moto ikawateketeza. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego kule ndani walipotupwa kwenye miale ya moto, kwenye moto wenyewe, wakawa na relax kule ndani. Wanasema tuliwatupa watatu, hatukutupa watatu, mbona wako wanne? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye uwezo yuko pamoja nao kuwalinda, kulithibitisha neno lake, kuthibitisha uwezo wake, kuthibitisha nguvu yake. Anamtafuta mtu mmoja mwenye imani. Leo patikane kwa jina la Yesu. Upatikane leo. Patikane. Pokee neno la Mungu aliye hai. Ukamshuhudie Mungu popote uingiapo na utokapo. Jina la Bwana barikiwe. Uweza wa Bwana utakuwa ndani yako na utafanya kazi ipasavyo. Bwana anasema mtabarikiwa mwingiapo mtokapo, lakini anasema mtakapokanyaga mmepewa. Maanake kwenye ofisi ukapewe, kwenye biashara ile ukapewe, kwenye shamba lile ukapewe, kwenye darasa lile ukapewe, ukaone uweza wa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ambayo Bwana anatamani ampate mmoja ili aachilie ndani yake, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe, alafu pia kwa ajili ya utukufu wako. Jina la Bwana barikiwe. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anatukuzwa na unatukuzwa, kwa anaachilia ili wewe na mimi tuone heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipungie mkono namna hii kwa jina la Yesu. Naomba nipungie ukinitazama kabisa kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda, unaamini? Unaamini kama Mungu anakupenda? Amen. Basi jikabidhi kwake, kwa sababu anakupenda, yeye atakuwa ulinzi wako popote kokote. Jina la Bwana barikiwe. Katika kitabu cha Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya jina lake, lakini anasema waliompokea aliwapa uwezo, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Manake wanarithi kwa Mungu. Sisi tunarithi kwa Mungu. Mungu wetu anaweza yote, anaweza yote. Mungu wetu anaweza kuuisha, anaweza kuua. Ndio maana anasema wakati wanakuchimbia shimo tumbukie, wale waliochimba shimo yeye anao uwezo wa kuwaua wao, usife wewe, wao kabaki, wao wakafa. Anasema watatumbukia wenyewe. Kwa hiyo Mungu wetu ana Jina la Bwana barikiwe. Sasa kama Mungu wetu anaweza yote, wewe unapokuwa mwana wa Mungu kupitia uwana, wewe unaweza yote. Sema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwenye ibada hii nitatoka na uwezo huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mitego iliyokuwa nimetegewa, mara pengine nilishindwa kuvuka, kwa uwezo huu ninavuka kwa jina la Yesu, ninavuka kwa jina la Yesu. Alafu nilikuwa naomba, kuna wengine Mungu amewatendea maajabu na wewe sio mnyonge, wewe ndio itakiwa ikiwezekana unaruka hata juu. Nataka niseme kila aliyemwamini Kristo amepewa uweza. Kama ukujua, pokea kwenye ibada hii, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea uweza kwa jina la Yesu. Yaliyokuwa yanakoma kwenye shamba lako kustawi, yanaenda kustawi kwa jina la Yesu. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, utakuwa unauona utukufu wa Bwana. Sekunde, dakika, saa, siku, wiki, mwezi, kila saa, kila sekunde, kila siku kuna utukufu ambao Bwana ataanza kuachilia kuanzia saa hii kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Haleluya! Ndiposa wale waliosema tutamwona kama atainuka, tutamwona kama atastawi, tutamwona kama atafanikiwa, kila kuitwapo leo watakuwa wanasema ni kama naenda. Baadaye watakufuata kwa hekima. Ndugu yetu tunaona yaani wenzio tunahangaika, sijui tumeveshwa mavazi meusi, tunaona wewe umetoka kwenye hiyo hali, tunaomba tuonyeshe njia. Utawaambia yuko mwenye uweza. Ndio maana mtu aliyepata neema ya kuona kilichomo humu ndani, kilichomo humu ndani, aliyepata neema ya kuona kilichomo humu ndani, hana mzaha, hana mzaha. Kilichomo humu ndani kinamwondoa barazani penye mzaha, kinamwondoa, kinamwondoa barazani penye mzaha, kinamwondoa kilichomo humu ndani. Yesu ni Bwana, Yesu ni uwezo, Yesu ni nguvu, Yesu ni mamlaka, hajawahi shindwa. Jina la Bwana barikiwe. Hata hilo unaloona kama linakusumbua, huyu Bwana anaenda kukomesha. Wakati unatoka kwenye ibada inakutabiria unatoka na uweza, unatoka na uweza kwa jina la Yesu. Yes, utaacha kwenye madhabahu uweza, utatoka nao. Haleluya! Hapo utakuwa unakuja kuchochea tu, unatoka nao, unachochea tu, unatoka nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutokujua wengi wamepuuza ibada, wamedharau kabisa, hawajui. Lakini anayejua ibada ndio kitu cha kwanza. Jina la Bwana barikiwe. Anasema niko busy, nashukuru Mungu kwa sababu umesema mlilolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Sisi patano letu tunaabudu Jumatano, tunaabudu Ijumaa na Jumapili. Bwana Yesu, ikiwa nitafanya kazi leo Jumatatu, Jumanne kwa bidii na Jumatano masaa 11, ili saa moja ulilonipa nitakuwa mwaminifu, nikajaze tena uweza wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajaze tena, nikarenew mkataba. Kwa mtu anayemcha Mungu mara kwa mara, uweza wake unazidi, unazidi, unazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uwezo wako uzidi, usiwe dhaifu. Uwezo wako uzidi, usiwe dhaifu. Haleluya. Lakini unao uwezo sasa. Je, unajua kama unao uwezo? Basi nenda nao kokote. Hiyo ndio ngao yako, hiyo ndio ngome yako, huo ndio mwamba wako, huo ndio ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza 52 Isaya 11. Isaya 52:11. Uweza.
Isaya 52:11.
Yes.
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kichafu,
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kichafu, Ni kati yake
tokeni kati ya Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana,
mnaochukua vyombo vya Bwana, mnaochukua uweza wa Bwana, iweni safi. 12.
maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia.
Hamtatoka kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu mna uweza wa Bwana ndani, mna vyombo vya Bwana ndani, visipasuke, visiharibike, viende salama. Hamtatoka wala kwa kuu.
Kukimbia.
Bwana anasemaje?
Kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuatia nyuma,
Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atafuata nyuma ili afanye nini?
awalinde.
Awalinde. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Uweza wa Bwana huo unalindwa. Uwezo wa Bwana unalindwa na malaika wa Bwana ili kusudi la Bwana liweze kutimia. Kwa Mungu analinda kusudi lake. Jina la Bwana barikiwe. Litazidi kukomaa, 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 baadaye litadhihirika wazi. Jina la Bwana barikiwe. Au akina Meshaki, Shadraka na Abednego, hakuna mtu alikuwa anajua kama wanaye Mungu aliye hai, kama wanaye Mungu mwenye uweza, lakini wao walimtunza. Wakati wa hali yule Mungu akatokea. Jina la Bwana barikiwe, kwenye tanuru la moto. Na wewe wakati wa hali, na kama kuna hali yoyote kwenye ibada, wakati unasikia vema, unamruhusu atokee. Nasema Bwana anaenda kutokea, lazima akomeshe kwa jina la Yesu. Haleluya! Kama wewe ni wa Kristo unamwamini, uweza huu ni wako, uweza huu ni wetu, uweza huu ni wa kanisa. Bwana ameachilia uweza wake kwa kanisa, na kanisa ndio wewe. Haleluya! Kanisa ndio wewe.
Amen.
Haleluya! Naomba toka kwenye kuabudu Mungu katika hali ya mashaka mashaka, alafu kwa Mungu wako jiachie.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alichokileta Mungu ni cha thamani mno. Kama Mungu amekuja kukupa uweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweza ambao huu uweza wa Mungu shetani hana. Shetani hana. Ndio maana wale shetani anawapa nguvu wamekosa furaha. Anawapa nguvu wamekosa nini? Wamekosa amani. Wamekosa amani. Lakini wanapokutana na sisi bado hawana, kuna kitu kinachoitwa confidence. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana hiyo ni nini inaitwa nini? Uhakika, eh?
Ujasiri.
Ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana nini? Ujasiri. Akikutana na mtu aliyeokoka vizuri mchawi, akikutana na mama aliyeokoka vizuri, hana ujasiri. Akikutana naye mganga, akakutana na baba aliyeokoka vizuri, hana ujasiri. Nguvu za giza zikikutana na mtu mwenye huu uweza, hazina ujasiri. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona wakati fulani wachawi wanatumia hata nyoka, wanatumia hata nge, wanatumia. Lakini kama huyu nyoka ataingia kwenye himaya ya mtu ambaye anauweza, utaona yule nyoka amedoa tu, amedoa tu, hana ujanja. Jina la Bwana barikiwe. Ni mzima, sio amekufa. Hapana. Wewe mwenyewe unaweza ukamwamuru, haya, ondoka sasa. Utaona yule nyoka anakimbia, anaenda, anashukuru, anasema nimepona. Amekutana na mtu mwenye uweza. Pokea uweza kwenye ibada hii. Haleluya! Hautaonewa tena, hautaonewa tena. Na uweza unamfanya mtu aliyekuwa mbali na Yesu, ambaye hakumfanya Yesu kuwa rafiki, anamfanya Yesu kuwa rafiki. Kwa nini? Kwa sababu huu uweza unatushindia mengi. Jina la Bwana barikiwe. Unaweza ukawa ndio kwenye mazingira fulani ambayo hata mwingine anaona hayo mazingira sio rafiki, ni kama umezingirwa mno, lakini naupenda uwezo wa Bwana.
Amen.
Ukiwa na uwezo wa Bwana wakati wote wanaona, wakati mwingine wanakuonea huruma sana, lakini wewe ndani unasema hapa mimi navuka, navuka na kushukuru Yesu kwa uwezo alionipa. Mimi Yesu napona na kushukuru kwa uwezo alionipa. Haleluya. Kuna mambo mengine yanakushikilia kabisa. Kwa mfano halisi, mimi nimewahi kutana na jaribu moja. Nimekaa kwenye bajaji kwa muda, nilikuwa natafakari mambo fulani, nashuka nikaona ule mguu umekataa kushuka kwa muda mrefu sana, paralyze, huwezi ukauinua, hata ni uinue ungekuja, sisikii chochote. Nikasimama pale nikasema, Mungu, hivi inawezekana kweli Mimi Masihi wako, mtumishi wako, hii hali ikae kwako? Haiwezekani. Kwa imani nikarusha mguu, ule mguu ukaitika, nikasikia hali ya mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekwenda hiyo hali ya mkono niliyosikia, ikabidi niingie ndani. Wakati tuko pale, nikachukua kikombe kidogo, hakina kitu, nione kama kweli au la. Kile kikombe kukiseti kwamba labda unaweza ukaweka maji ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unaweza ukaweka kukiseti, yani kukiweka vizuri, haiwezekani. Nikaanza kushangaa, Mungu, inawezekana kweli? Hiyo nikiwa namuuliza Mungu ndani ya kama wiki mbili, ile hali ikarudi. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu gani kilichofanya mimi nisimame ile hali isikae kwangu? Ni ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hata wewe kuna mambo utaenda kuyashinda mwenyewe. Kuna vingine utakuwa unaviambia tu na vyenyewe vinatii, unaambia hivi kweli vidonda vya tumbo unaweza kukaa kwenye tumbo hili anamokaa Masihi, na mimi ni hekalu la Masihi, nitaona vidonda vya tumbo. Unaviambia nitaona. Kama utavumilia huo moto utashangaa. Jina la Bwana barikiwe. Hujawekea mkono na mtume, hujalamba chumvi ya mtume, kile kitu kimeyeyuka, unashuhudia. Unashuhudia. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Unaamini Yesu ameleta uweza kwako? Naomba upokee kwa imani sasa. Pokea kwa imani sasa. Huyu mwanamke Sara kwa imani alipokea uwezo, alikuwa hana mimba sana. Kwa ule uwezo ulimfanya Sara apate mimba, ule uwezo. Kwa imani yeye alipokea uwezo, hakupokea mimba. Manake mimba aliruhusu yeye kupitia ule uwezo aliopewa na Bwana. Na wewe ruhusu yaliyoharibika yakae kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ruhusu yale ambayo uyataki yaende, lakini yale unayotaka yakae kwako. Huo uwezo ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, uliyebarikiwa. Narudia tena, haleluya, uliyebarikiwa. Hakuna aliyeokolewa hajabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Amen. Umebarikiwa wewe. Na mtu yote aliyebarikiwa anao uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo ni zaidi ya nguvu. Uwezo unahusisha hekima. Uwezo unahusisha ufahamu. Uwezo unahusisha maarifa, lakini nguvu inahusisha nguvu tu, energy. Uwezo unahusisha ufahamu. Uwezo unahusisha maarifa. Uwezo unahusisha hekima. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo una uwezo kwa jina la Yesu. Tunao uwezo kwa jina la Yesu. Andika tena hapo chini. Mungu anaweza yote. Na sisi tulipompokea na leo tunaye. Tangu tulipompokea na leo tunaye. Na sisi tangu tulipompokea na leo tunaye. Tunaweza yote. Tunaweza yote kwa sababu tunarithi toka kwake. Tunarithi uwezo. Lakini andika, uwezo ni zaidi ya nguvu, kwa sababu unahusisha hekima, maarifa na ufahamu na nguvu yenyewe. Naomba CJ tuangalie Mithali 8:12. Mithali 8:12.
Mstari 8:12.
Soma.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu,
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu,
natafuta maarifa na busara.
natafuta maarifa na busara. Mithali 8:12, endelea. 13.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na majivuno
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu,
na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Sogea mbele, ishia 21.
Shauri ni langu, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu.
Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki,
Kwa msaada wangu wafalme umiliki,
na wakuu wanahukumu haki.
na wakuu wanahukumu haki.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala,
Kwa msaada wangu wakuu hutawala,
na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
na waungwana nao waamuzi wote wa dunia. Kwa uwezo wangu.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Utajiri na heshima ziko kwangu,
Utajiri na heshima viko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
naam, utajiri udumuo na haki pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona anaongelea habari ya wafalme, lakini watu wa aina mbalimbali, kwamba watu wanamiliki kwa uweza wake. Mungu anachofanya ni kuwapa uwezo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi natamani kwenye ibada hii, baba upokee uwezo, mama upokee uwezo, kijana wa kike na wa kiume upokee uwezo, watoto wetu wapokee uwezo. Tukiwa na uwezo hatutachezewa. Tukiwa na uwezo hatutakuwa watumwa, bali tukiwa na uwezo kuna watu watatutumikia. Naomba upokee uwezo, watu wakutumikie. Usiwe mtumwa kwa jina la Yesu. Usiwe mtumwa kwa jina la Yesu. Kama baba yetu Abraham, vile watu walivyotumika chini yake, Isaka watu walivyotumika chini yake, lakini pia Yakobo watu walivyotumika chini yake. Hata huyu Lutu, kwa sababu alikuwa ameambatana na Abraham, ule uwezo ambao Mungu aliachilia kwa Abraham, hata Lutu alivuviwa, na wewe uvuviwe kwa jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo ni wewe utakayeruhusu uwezo ukae kwako kwa kumheshimu nani? Mungu aliye hai. Hebu tuangalie Mwanzo 12:2 mpaka 4 tunatosha. Kuna kitu tutakiona. Ni Abraham aliyeruhusu uwezo wa Mungu ukae kwake. Ni yeye aliyeruhusu. Na wewe leo ruhusu, fungua moyo wako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza, akae kwenye moyo wako. Akupe maelekezo namna ya kuenenda na kuishi. So
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Mungu anamwambia Abraham, ukifanya agano nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kumbe sasa hivi Abraham, wewe sio taifa kubwa, manake unamilikiwa umiliki. Sasa nitakufanya, nitawekeza uwezo ndani yako ili uweze kuwa taifa kubwa, umiliki. Mwenye uwezo huwa anamiliki na kutawala, asiye na uwezo anamilikiwa na kutawaliwa. Upokee uwezo kwa jina la Yesu. Hizi ni habari njema ambazo Bwana anaziachilia kwa unyenyekevu. Naomba upokee kwa unyenyekevu kwa jina la Yesu. Soma.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ehe. Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Nitawabariki wakubarikiwe, akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kama Bwana alivyofanya nini?
alivyomwamuru.
Alivyomwamuru. Kwa nini? Ameahidiwa baraka. Unapotoka kwenye ibada ipendwa, nenda kama Bwana alivyokuamuru. Amen. Yes, kupitia imani ulionayo utapokea uwezo na utashuhudia wewe uwezo wa Mungu. Wako wengi hapa tunao wanashuhudia uwezo wa Mungu, sio wa kubahatisha, hapana. Sio wa kubahatisha, sio wa kusikia kwa fulani, hapana. Yeye mwenyewe anatendewa, na kama hajatendewa analo tumaini kwamba hata baadaye Bwana atafanya kwangu. Lakini ninaamini uwezo wa Bwana tayari uko kwangu, kwa sababu ishara unaona hata kama una kitu, ishara unaona hata kama hujavaa viatu, ishara unaona hata kama hujavaa nguo, ishara unaona hata kama hujala, ishara unaona hata kama hujapata kile ambacho ulitamani kukipata kwa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Siri ya kupata. Hebu tuangalie vitabu viwili, tutasimama tu. Yako mengi lakini hebu tuangalie, maanake mtu anayeshika anashika tu, hata lingekuwa moja anashika, lakini linamfaa, linatoa matokeo. Unaweza ukajaza yote, lakini mwingine asishike, mwingine akashika. Hebu tuangalie kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 16.
Usijiongezee hekima wewe,
Kwani kujiangamiza mwenyewe.
unajiangamiza.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Usiwe mwovu wala usiwe mpumbavu. Niulize swali, mpumbavu manake huko kuna walimu. Mpumbavu manake
Kujua kitu halafu haufanyi.
Kujua kitu alafu ufanye, huyo ni mpumbavu. Sasa Mungu anakataa upumbavu. Jina la Bwana barikiwe. Manake tuingie kwa watendaji. Sara alipokea uwezo kwa sababu alikuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma.
Ni vizuri kwamba ulishike neno hilo,
Ni vizuri kwamba ulishike neno hilo, na
naam, hata kwa neno hilo tena usiondoe mkono wako,
hata kwa neno hilo usiliachilie kabisa. Kamata, shika, nenda nalo popote kokote, usiachilie mkono wako.
Kwa kuwa mtu yule amchaye Mungu atatoka katika hayo yote.
Katika mtu amchaye, yani mtu amchaye Mungu atatoka katika hayo yote. Yapi? Kuwa na hekima machoni pake mwenyewe. Jina la Bwana barikiwe. Kujihesabia haki atatoka kwenye upumbavu, atatoka. Amchaye nani? Ili utoke mche Mungu na uwezo wa Bwana ukufunike ulipo kwa jina la Yesu. 12:13, hapo hapo tu 12:13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha sikiwa.
Hii ndio jumla ya maneno Yote yamesikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Mche Mungu nao uzishike amri zake. Kwa jumla ndio impasayo mtu. Abraham wakati anaahidiwa, baada ya Mungu kusema, alipomaliza tu Mungu kusema, Abraham akasujudu. Biblia inasema akasujudu, akasujudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia baada ya Mungu kumaliza kusema na Mariam kwa habari ya kubeba mimba ya Yesu, Mariam akasema, na hiyo hivyo Bwana, tazama mimi ni mjakazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokea nini? Uweza wa Mungu. Upokee uweza wa Mungu.
Amen.
Kwenye ibada usitoke tupu. Usitoke tupu. Usitoke tupu.
Amen.
Usije ukaulizwa, hivi na umeokoka kweli? Unaabudu wapi? Sheki, hivi na unaabudu kweli? Usije ukaulizwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wasipoka, mtu yote anayemwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza wa Mungu uko ndani yako. Na uweza unakuwa utukufu kwenda utukufu. Jina la Bwana barikiwe. Na nikupe siri, hata wanaomwabudu shetani nao kuna uweza shetani anao, lakini nimesema hivi, hawezi akawa na amani na furaha, alafu hawezi akawa majasiri. Jina la Bwana barikiwe. Hawezi akawa majasiri. Sasa ukimkuta huku mtu anayemcha Mungu kweli na imani ameishika kweli, anao uwezo, ni mtu jasiri hodari, alafu ana kiasi. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe